Chama cha waandishi wa habari wa kupinga vita matumizi ya dawa na uhalifu nchini OJADAC kimelaani kitendo cha kuchukuliwa kwa mwandishi wa habari wa kujitegemea wa gazeti la Mwananchi mkoani Pwani, Azori Gwanda. Taarifa za kutoweka kwake ziliripotiwa Novemba 30, ikiwa ni siku 9 baada ya kuagana na mkewe Anna Pinoni mwenye umri wa miaka 35 Novemba 21 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Disemba 6, mwenyekiti wa OJADAC Edwin Soko jijini Mwanza ameviomba vyombo vya dola na mamlaka husika kufuatilia kwa ukaribu kupotea kwa mwandishi huyo na kuhakikisha anapatikana akiwa hai au vinginevyo na kutoa taarifa kwa umma.
Gwanda tangia tarehe 6 ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2017 tumeamua kukaa na nyinyi ili angalau tuongee, maana kwa muda siku zimepita kadhaa kama siku 10 tangia litokee tukio hilo. Kwa hiyo sisi kama chama cha waandishi wa habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya OJADAC, tunaungana na waandishi wa habari wote Tanzania na duniani, wadau wa tasnia yote ya habari, wanafamilia wa mwandishi huyu Azori Gwanda ambaye anafanya kazi na kampuni ya Mwananchi Communications Limited akiwa ni mwakilishi katika mkoa wa Pwani, katika kulaani tukio la kushikiliwa kwake na watu wasiojulikana kuanzia Alhamisi ya Novemba 30 hadi sasa hatujapata taarifa zozote zile kuhusiana na kupatikana kwake. Kwa hiyo tunaungana na wadau wote niliowataja hapa na wanafamilia kwa ujumla kulaani tukio hili, kwa sababu ni tukio ambalo linakwenda kinyume na misingi ya haki za binadamu. OJADAC sisi tunamwomba mkuu wa jeshi la polisi nchini kaka yetu Simon Sirro kufuatilia kwa ukaribu tukio la kupotea kwa mwandishi huyo na kuhakikisha anapatikana akiwa hai na salama.
Baadhi ya waandishi wa habari jijini Mwanza wamesema hali hiyo inazidi kuwaogopesha waandishi kushindwa kufanya kazi zao kwa umakini, jambo linalohatarisha uhai wa tasnia ya habari.
Kwamba matukio ya utekaji sasa hivi yamekuwa yanaenda yanajirudia siku hadi siku, na nadhani kwa mtazamo wangu mimi ni kwa nini yanajirudia, naona kwa sababu serikali labda haichukui hatua katika matukio mengine ya nyuma, na kama inachukua hatua pia haitoi taarifa kwa watu kwamba kuna hatua zinachukuliwa, ili wengine wanaofanya matukio yale waogope. Na kitu kingine, ile swala la kutekwa kwa mwandishi wa habari, pia sisi kama wanataaluma wa habari linatutia uoga sasa, kwamba inapotokea kuna habari labda unaojua habari hii ni hatarishi, labda uogope kuiripoti ili wao watu ili wahalifu waendelee kufanya mambo yao. Aidha uiripoti kwa kujitoa mwanga kwamba nairipoti, lolote litakalotokea na litokee, kitu ambacho ni hatari sana. Mimi niombe tu serikali na hasa Kamanda Sirro aonyeshe basi juhudi angalau kwa huko nyuma mengine yamepita, basi hata hili basi kwa huyu, kwa mwandishi wa habari, at least hata familia ijue kwamba mtu huyu yuko wapi.
Inakuwaje sasa inaanza kutokea katika nchi zetu? Maanake tumeshazoea mambo kama hayo, unasikia katika nchi ambazo zimeendelea kwamba unakuta watu wametekwa, mtu kauliwa, lakini kwa nini ije kwetu? Yaani nilijiuliza maswali mengi na nikajiuliza ni kwa nini mwandishi wa habari, kwa nini asiwe mtu mwingine? Na kwa nini ni sasa hivi na sio kipindi kingine? Yaani nimejiuliza maswali mengi ambayo yameniletea majibu kwamba waandishi wa habari, mbona tunapata hofu kwenye hili? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Serikali yetu inaangalia nini kuhusiana na hichi kilichotokea? Maanake ni siku nyingi zimepita tangu limetokea tukio hilo. Kuna mrejesho gani ambao umeletwa ambao unatufanya sasa waandishi wa habari tuone kwamba na sisi tuna uhuru wa kufanya kazi mahala popote pale tunapotaka kufanya kazi?